Young people have hope. They have income.
Na Wakenya wameombwa kujiunga na mashirika ya kuwekeza ili kuwa na mpangilio wa kutumia hela zao ipasavyo siku za usoni. Ujumbe huo ulitolewa na washikadau na viongozi wa shirika la Waumini Sacco wakati shirika hilo lilipotoa mkopo wa shilingi milioni 65 kuisaidia kanisa la Katoliki la St Monica huko Kitengela kununua kipande cha shamba. Aidha, viongozi hao wamesema watafanya kazi na serikali kwa karibu ili kutoa mkopo yenye riba ya chini ili kubadilisha maisha ya Wakenya wanaopitia wakati mgumu.
Today we are privileged to have Waumini Sacco, our actually benefactors. We have been having a dream of extending the church community with the growing numbers. So we had a land nearby and it was costing for around 65 million, and we managed to get this facility from Waumini Sacco.
Our president is very passionate with the savings and especially what they call the bottom-up approach. And I think the SACCO industry or the SACCO sector provides a ready platform to be able to realize that kind of a vision. And as Waumini Sacco, we are willing and open to partner with government so that we can get this message reaching to the grassroots. So if there is any of those opportunities available, yes, Waumini Sacco is more than ready to partner with the government.
Tunaunga mkono juhudi za serikali za kuweza kuwaangazia wale walio chini sana, na ndiposa tumejitolea kutoa mikopo kwa wananchi wa kawaida ili waweze kujiimarisha kiuchumi na kuyaendeleza maisha yao, kwa sababu tunapitia wakati mgumu kiuchumi, lakini hatuwezi kufa moyo kwa sababu tuna imani ya kwamba tu viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Na hivyo wito wetu ni kwa wote ambao wanaweza kujiunga nasi, tunawakaribisha ili mradi kwa pamoja tuweze kuimarisha uchumi wa taifa letu.
We are the ones who contribute to the government. So if then we create a robust savings culture, then that is going to go a long way in transforming our society.